Ujumla mechi naweza kusema wamegawana asilimia 50 kwa 50. Yanga amecheza kipindi cha kwanza na Simba amecheza kipindi cha pili. Yapo mambo matatu ambayo nafikiri yameweza kila mmoja yatakuwa amemgusa. Nianze na Simba. Simba first half hawakuwa na pace kabisa, walicheza taratibu na muda mwingi wakiwa wanacheza pasi fupi fupi, wakijaribu kutengeneza wigo ama nafasi nyuma ya ukuta wa Yanga ili wapate bao ambalo lingetokana na uwepesi wa John Bocco Adebayor ambao tunamfahamu ni mzuri kwenye eneo la mwisho, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa. Lakini la pili, walikuwa wanajaribu kucheza square passes nyingi kwa maana ya kupita pembeni wakitumia wing backs, kitu ambacho hakikuwa na faida sana kwao kwa sababu fullbacks za Yanga pia zilikuwa imara, lakini wakiwa wanasaidiwa sana na wachezaji wao wa pembeni, akiwa anacheza Kisila pamoja na Faridi Musa toka mwanzo. Kwa hiyo kulikuwa na namna fulani ya timu kuwa na walinzi wawili wawili kwa kila upande. Lakini kubwa ambalo limejitokeza, timu zote hazikuwa na utajiri wa mipira ya kutoka kwenye flanks kwa maana ya cross, kwa sababu huwezi kufungua ukuta hata kama ni dhaifu kiwango gani kama amtembei pembeni, kwa maana ya kucheza mipira ambayo inakuwa ni ya haraka ili wale washambuliaji wa katikati wafanye kumalizia. Lakini timu zote leo zilikuwa zinacheza kwa kupitia katikati, central channel attack, kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana wao kupata mabao mepesi. Umeona mipira michache sana aliyodaka Metacha Mnata, kama sikosei miwili kwenye kipindi cha kwanza, na mipira michache aliyodaka Aishi Manula kipindi cha kwanza. Kwa hiyo pattern na chemistry ya timu kwa timu zote mbili ni kama ilifanana, lakini approach ilikuwa ni tofauti. Yanga walikuwa wanaonekana kuwa wepesi sana kurecover na kufanya reaction pale ambapo walikuwa wanapoteza mpira, tofauti na Simba ambao walikuwa wanakuja wakicheza mpira wa chini, lakini wakijaribu kumtumia Chama kama mchezeshaji kiongozi ambaye naye hakufanikiwa, sababu kwenye first half hakuwa kwenye ubora wake. Bahati nzuri alikuwepo Rui ambaye alikuwa anaonekana kucheza vizuri, lakini akisaidiana sana na Shabalala kwenye fullback ya kulia ama upande wa kushoto na kulia Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwa ujumla mbinu leo ndio zimetawala zaidi mchezo wa leo, licha ya wakati fulani wachezaji mmoja mmoja kujaribu kutumia uwezo wao binafsi. Mofande Mwana.